KASACO TV, we make it happen.
Yes, kama unavyoona Walker Style tena nipo mtaani kama unavyonizoea. Sasa hivi nipo natembelea vijiweni. Yes, kuna watu wazima pale ambao naenda kuwafuata. Sele nifuate ili ujue naenda kuwaambia nini. Na msichoke kuniangalia. Subscribe sana, like sana, share sana, comment sana ili kupata vipindi vyetu KASACO TV. Yes, naenda kama hivi yani. Niko hapa ndo nimefika. Baba, mambo vipi?
He, poa.
Uko salama?
Niko salama.
Okay, mbona kiti kipo wazi hapo? Ameenda wapi huyu?
Kuna mwingine ametoka.
Da. Okay. Okay, hapa naelewa kuwa kuna vikombe, sijui karanga, masahani. Hapa mnajishughulisha nani?
Yaani hapa tuna shughuli ya kuhudumia watu na ni dawa fulani tunauza hapa.
Okay, dawa. Hiyo dawa inakuwa inatibu nini labda? Labda mimi na magonjwa yangu nakuja nijitibu hapa.
Sio dawa kusema eti inatibu nini. Unapojisikia tu na kunywa, ili ukisikia tumbo kuuma tu unaweza ukatumia.
Au hiyo dawa inaitwaje?
Hiyo dawa inaitwaje na? Tevere.
Dawa chungu.
Okay, hapa mnauza dawa chungu. Kwa mbona kuna karanga hapo? Kwa hiyo dawa chungu ikisanga na karanga inakuwa mixer nzuri sana.
Ni utashi wako, unaweza ukajisikia kunywa tu chungu bila kunywa nani karanga. Kwa hiyo ukijisikia unaweza kutumia karanga bila yenyewe, ni fresh kulingana na utashi wako unavyotaka.
Okay, lakini mimi naelewa kuwa hii dawa chungu itakuwa na jina yake nyingine. Kwa hiyo hiyo jina ningetaka uniambie.
Maarufu kabisa na maana ni tevere.
Okay, tevere. Alafu kuna watu wengine wanakuwa wananiangalia lakini wanajua yani wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo it means hiyo ni kahawa au vipi?
Yani kifupi kwa lugha ambayo iliyozoeleka na maana tunasema ni kahawa dawa, kwa maana kahawa ziko tabaka mbili. Kuna kahawa ile nyeusi ya kawaida ina uchungu wa kawaida, na hii ni chungu ambayo uchungu uliopitiliza.
Okay, it means kuna kahawa afu kuna kahawa chungu zaidi. Kwa hiyo ambayo ni dawa. Okay, kuna mtu ambaye anaweza kawa anakuona hapa na kuchukulia poa sana. Eti sijui baba mzima anakuwa anakaa na vikaranga, sijui mabirika hapo, anakuwa anakuchukulia poa. Wewe unaweza kumwambia nini mtu kama huyo?
Haya ni maisha ya kawaida, hizo ni changamoto ambazo zipo kwenye mfumo wetu wa kimaisha, hasa maisha ya Kiafrika, ndio ni changamoto zipo. Lakini mimi in short nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ningepata 200 yangu na rizika yani.
Okay, kwa hii biashara yako ulianza lini?
Hivi takriban kama miezi miwili sasa.
Okay, ni miezi miwili. Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka ufikie hapa ulipo? Maana naona vitu vingi sana.
Hapa in short nilianza kama ni 30,000 hivi kidogo, lakini sio mbaya, nashukuru kwa sababu kishapata hata 50,000 60,000, nimeanza na 30, sio mbaya.
Okay, anakuwa ananikimbia sometimes, kuja mimi nimfuate mimi mwenyewe. Okay, kuja tu nizunguruke, utanisamee bwana. Okay, nataka sasa unielezee ulianza na shilingi ngapi?
Mimi in short hapa nilianza kama ni 30,000. Kwa hiyo nikaendelea nikafika mpaka ni 60,000. Lakini kulingana na changamoto za kifamilia na nini, kwa hiyo unakuta mtu ana shida, kuna shida dharura ya shilingi 10,000, kwa hiyo naona huwezi kushindwa kuisaidia familia kwa sababu eti mtaji utapanda. Kwa hiyo za shida ni majukumu ndio yanatusababisha mtaji upande haupandi sana, maana unaishia tu kupata shida, basi utabaki unapata 10,000 15, lakini matatizo ya kifamilia ndio yanasababisha mtaji usipande zaidi. Kwa hiyo short kama unauguza lazima uchukue M.
Okay, hiyo kitu mimi naelewa, lakini hapa kazini kwako ni changamoto gani ambayo unakuwa unaipata kubwa zaidi ambayo inakuwa inakuathiri? Ah, hivi kwa nini nilianza na kazi kama hizi? Mbona watu wanakuwa wananifanyia hivi? Ni changamoto ipi labda?
Kuna mtu anaweza kaja hapa in short anakuja kununua labda nani hapo anakuja kununua, lakini maneno yakawa makali, lakini unamchukulia hapo kwa sababu ni mteja na mteja ni mfalme. Kama mteja ni mfalme, unabidi ulizike na kwake na kukuambia, kwa sababu yeye ndo anakuletea hela.
Okay, I know mteja anakuwa anakuletea hela, pia mteja ni mfalme, lakini akiwa na kashifu biashara zako unakuwa unajisikiaje?
Na mimi kama naona nitakataa nani kauli zake chafu, inabidi niache biashara kwa sababu ili nisikutane na hayo, inabidi niache. Kwa hiyo lazima nikubaliane nayo, hakuna jinsi.
Da, it means unaweza ukaacha kitu chako kwa sababu ya mtu.
Siwezi kuacha kwa sababu yani maneno yake mimi nitamzuia, kwani atakuwa amenitoa mnofu. Sasa at least mimi sinalizika na changu kidogo ninachokipata.
Wewe hapo uliniambia eti sijui akikukosea huku unaacha biashara zako kwa sababu alikuongelea vibaya.
Ninasema mimi siwezi kuacha biashara kwa sababu amesema. Ili nisikutane na ile changamoto inabidi niache. Ili kama nitaendelea kufanya inabidi nirizike nayo ile nitakaenda kukutana nayo.
Okay, it means unakabiliana na changamoto.
Kama kawaida.
Okay, unaweza kuambia nini watu ambao wanakuwa wanajiona kama wao ni wakubwa zaidi ya changamoto?
Ni kweli kwenye mfumo wa binadamu kila mwanadamu ana mtazamo wake na kila mwanadamu ana jinsi gani ya kumchukulia mwenzake kulingana na maisha tulionao, kwa sababu sisi hapa tulipo tumezidiana mfumo wa kuishi. Kuna mtu atakuwa na miliki 300,000 zake, akaona mimi namtaja 20,000, akaona mimi sio lolote, si chochote, sina cha kumwambia. Hiyo ni mifumo ya maisha, kila mwanadamu ana jinsi gani anavyo. Kuna mtu anaweza kuwa na kiburi kuona hivyo, ah, huyu jamaa amechoka kweli, hana cha kufikiria cha kufanya. Lakini inawezekana mimi hapa najikinga na mambo mengi. In short, nikipata zangu 2,000 yangu naridhika, kwa sababu nisiende kuchukua vya watu ndo sitaki. Mimi bado napenda maisha yangu, at least mimi bado nina watoto zangu, natamani waenjoy maisha ya baba yao. Ingaje ni kidogo kipato cha baba yao.
Okay, hiyo kitu mimi naielewa, lakini unaweza kumwambia nini mfanyabiashara mwenzako ambaye yeye anakuwa akabiliana na changamoto ambazo anakuwa anazipata mgani pake au kazini kwake?
Yaani mimi ninavyoamini wafanyabiashara wengi ni kweli kwamba changamoto, lakini itategemea na hekima yake ni namna gani ya kumjibu mteja wake pale anapokuja kuwa labda amepishana kauli kwenye kununua, labda kwenye chenchi. Unajua kuna mtu anaweza kununua, anataka kujua, kwa mfano mimi nauza vitu vya 200 200, karanga kijiko 100. Mtu anakuja na 10,000.
Oh.
Kitu cha 200. Lakini kabla anatakiwa kwanza akwambie bana, mimi hela yangu haina change. Kwa hiyo kama una change, sema, kama huna basi mimi nimwambie bana, wewe tumia change ipo. Sasa wewe unanunua, ukimwambia bana, wewe hela iache utakuja kuidai, anaambia mimi naacha 10,000 kwa sababu ya 200.
Ni hatari. Unajua kitu kimoja katika maisha, ngoja niwaambie ndugu zangu, get bigger than your challenge. Unaweza ukawa na changamoto fulani, afu unakuwa unajiona kama yani changamoto inataka kuwa kubwa zaidi yako, lakini katika maisha changamoto ile ikikutokea katika maisha yako, inabidi uwe mkubwa zaidi ya changamoto ambayo ipo mbele yako wewe au ipo inakukabili. Kitu kama na hivyo. Kwa mzee hapa yeye anakuwa anakabiliana na changamoto ambazo zinamkuta katika maisha yake, then aweza akaacha kitu kwa sababu ya mtu, bali anatumia hekima yake ili kujenga kitu chake. Au mzee unasemaje?
Mimi niseme tu kwamba niwashauri baadhi ya wengine ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo kama hizi za kwetu, wajaribu kukubaliana na matokeo ya wateja. Unajua wateja wengi unapokuwa kwa mfano kama biashara hizi ndogo ndogo, kuna mtu anaweza kuja kununua biashara kwako kwa maana ya dharau. Umeelewa? Kama nilivyokuambia, ina maana ili mradi tu aonekana kutoka kwenye mudi ya kutoka kwenye njia. Lakini ukishamsoma unakuwa ulishamuelewa kabisa huyu hapa lengo lake sio kuja kununua tu, ina maana lengo lake lingine la ziada.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa ulikuwa kwa sababu unakuwa labda unajua kwanza sisi tumepizana mitazamo kumjua mtu. Mimi nadhani unaweza kuja hapo kanunua ukaongea nikajua nini lengo lako ni nini, nikakupotezea tu kusema ah, huyu anahangaika na dunia tu.
Okay, hivi wewe upewe miaka 2 huko mbeleni utakuja kuwa mtu wa aina gani na hii biashara yako?
Itategemeana kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu endelee kunipa maisha marefu. Na at least yamkini hapa inaweza kuwa ni njia tu kwa namna moja au nyingine. Kwa uwezekano njia ikawa kubwa mbeleni zaidi.
Kuja kutoboa.
Unajua kila kitu ni njia, kupata njia. Ndio maana nakwambia Waswahili mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza hapa, lakini hapa ikawa ni sehemu ya process ya njia tu. Mwisho wa siku nikaa njia mazingira haya na kazi inaweza kawa au nyingine nikapoa post na watu wengine bana, kuna moja mbili tatu njoo hivi.
Okay.
Hii kitoka kama ni sehemu changu cha kituo, watu wananiona kama yule jamaa, kumbe tukimtengeneza kumbe anaweza kuwa ni mtu fulani baadaye.
Okay, it means wewe una knowledge fulani ndani yako ambao ukiongeza kitu fulani unakuja kuwa mtu fulani, si eti?
Yes, kikubwa sasa kama nilivyokuambia ni support. Kwamba mtu ukipata support, mtu anaweza kuwa direct vizuri na ukafanya mambo makubwa. Na hakuna mtu anaweza anaweza. Kila mtu ni kupa maelekezo na kupata support. Tunaweza sisi wote.
Okay, sawa nimekula, lakini hapo awali uliniambia kuwa ati unakabiliana na maneno ya wateja wako ambao wanakuja sijui hawaeleweki. Hivi kabla uanze hii biashara yako, sawa? Ni wateja gani ambao walikuwa wanakusumbua? Ni wateja aina gani? Maana kuna wateja ambao ni wengi sana, kuna watoto, wazee, vijana, ha? Sawa, lakini wanakuwa wana hali tofauti tofauti. Sasa ni mtu gani ambaye ulimpendelea zaidi ukapenda tabia yake na ukawa unamkaribisha kila siku kama ulivyomkaribisha brother hapo?
Wateja hapo wanakuja rika tofauti tofauti, lakini wateja wangu wengi hasa hususan kubwa wengi ni vijana ndio wanaokuja hapa na rika la wazee, lakini vijana ndio wengi. Ndani ya vijana wengi wanaokuja hapa, wengi wapo ambao wanajielewa kujua nini huyo hapa ni biashara anahangaika. Hapo kwa labda na wanakuja kununua kama hivi, hana maneno machafu, maneno sio mazuri. Anakuwa wapo ambao wana kauli nzuri. Kwa hiyo wengi kwa kuwa ana maana hii kambi ni kubwa, wanakuja wateja tofauti kutoka vijiji tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kujua huyu kwa mkariri yetu huyu hapa ndio yuko vizuri zaidi. Lakini kuna wengine sasa hivi shaanza kwa kariri sura, najua mteja wangu akija anaga shida, namhudumia vizuri na mkarimu, kama hivi tunapiga story, tunabadilishana mawazo ya mtazamo wa kimaisha, maisha yakoje, kwa nini tuko hivi na kwa nini hatufiki kwenye lengo. Kwa hiyo tunakaa tunashauriana kama vijana.
Okay. Una maneno gani ya kuambia wana KASACO TV ambao wanakuangalia wewe kwa sasa?
Na pia unawashauri nini watu ambao wanakuwa wanakaa nyumbani wanashindwa kufanya biashara ndogo ndogo ili kuja kutoboa katika maisha yao? Unaweza ukawaambia nini?
Kuna watu wanatamani lakini wengi hawana elimu ni kwa nini wafanye biashara. Na anaye elimu ya kufanya biashara nayo ni elimu, kwa sababu kuna mtu labda bado anategemea wazazi. Kwa hiyo kama anategemea wazazi,
Samani kidogo. Hivi kuna mtu ambaye ana umri wako wewe afu anategemea wazazi wake?
Wapo.
Hivi nikikwambia uniletee babako ambaye wewe una miaka mingapi sasa hivi?
Unajua Mimi hapa nina 45.
Kuna 45. Mzazi wako ana miaka mingapi? Afu nikwambia uje umlete hapa.
Babangu mimi alishafariki kitambo. Mimi baba amekufa mimi bado na miaka 20.
Okay, au kuna mtu ambaye anakutegemea wewe au unamtegemea mtu?
Mimi nategemewa sasa.
Okay, kwa sababu unategemea sasa. Huo ndio gentleman. Okay, nipo na mwingine hapa ambaye anashirikiana na brother hapo kwa hii biashara yake. Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa.
Okay, brother pale kaniambia kuhusiana na changamoto ambazo anazipata katika biashara yake. Pia nakuona wewe hapo. Sijui wewe unaweza ukawa unahusika na nini katika hizi angle za hapa.
Sisi ni kama wateja, tunakujaga hapa kila siku kuja kunywa nani hii kahawa hapa.
Okay, na kwa nini sana unapendelea kunywa kahawa?
Unajua huyo blaza tunampongeza kwa kitu hiki, amefanya kitu kizuri kwa sababu kinasaidia watu. Unajua kinasaidia watu kwa jambo la muhimu sana, kwa sababu mtu huwa anasikia nani tumbo kuuma. Ukisikia tumbo kuuma lazima uje hapo utumie, kwa sababu kwa kutuliza.
Okay, it means hii kahawa hapa inakuwa inatuliza tumbo, mfano tumbo linakuuma inakuwa inatuliza.
Inatuliza.
Na kwa nini aliniambia kwa vijana nao wanakuja hapa? Kwa vijana wanakuja kuifuatia nini? Ni tumbo kuuma kila siku au vipi?
Unajua kila mtu anakuja kwa malengo yake. Kwa upande wangu mimi nakujaga hapa kutumia kwa ajili ya tumbo kuuma.
Okay, labda unaweza kumwambia nini mtu ambaye anaonaga mbona yule baba kila siku anakujaga pale? Anakuja kupiga story na mwenzake ambaye anafanya biashara au vipi? Kuna kitu anakifanya ili aigie au unajua binadamu bwana huwa wanaelewa elewa vitu tofauti. Kwa hiyo anaweza akaelewa kuwa wewe unakujaga hapa kwa lengo fulani ili uje umfaidishe mwenzako, ili uje umsaidie, ili uje ufanye nini, yani vitu vingi vingi. Kwa hiyo wewe unaweza kuambia nini watu ambao wanakuwa wanakuchukulia tofauti?
Unajua watu, kwa hiyo ambao naongea ni kweli, watu wanafikiria vitu vingi, lakini kwa upande wangu jinsi ninavyokuambia.
KASACO TV, we make it happen.